Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 11 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko shani habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Samatta atupiwa lawama, Mr Finest kupakua wa moto. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mourinho kocha mpya Tottenham. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Kilimanjaro Queens ni moto CECAFA. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Aussems anahesabu saa tu Simba Sports Club. Na Samatta afunguka kipigo Taifa Stars. Gazeti Uhuru kwa daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Taifa Stars amkumbuka boxer. Matokeo, Taifa Stars ilipoteza mabao 2-1 dhidi ya Libya ugenini. Na habari nyingine nasema Bale amwagia sifa Ramsey. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mourinho kocha mpya Tottenham. Na habari nyingine nasema Kilimanjaro Queens yainyosha Zanzibar. Mwenda Kaduguda ashtushwa na Simba. Nini hicho? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Kilimanjaro Queens yatinga nusu finali na clean sheet, ya waadabisha ndugu zao Zanzibar. Robi aiomba serikali iongeze adhabu kwa wanaume. Habari kamili katika ukurasa wa 22. CEO Simba afunguka suala la Aussems kuondoka. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Ndayiragije asema safari ya Cameroon bado ipo. Simba yapuuza mvua ikiandalia dozi Ruvu Shooting. Mourinho kuikomba Tottenham bilioni 132. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kaduguda afunguka mazito Simba, ni baada ya kupewa majukumu ya uwenyekiti. Ndayiragije asema vita inaendelea. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Aussems awekwa kando rasmi Simba. Aussems awekwa kando rasmi Simba. Achungulia dili la kuinoa Polokwane ya Afrika Kusini. Kaduguda Toyageni waula kwa kuteuliwa kuwa. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ama kupata mwendelezo wa habari hiyo. Mourinho azungumza sababu ya kumrithi Pochettino. Samatta sababu kichapo Libya hii. Basi kuweza kujua sababu ambayo ameweza kuita Samatta hapo, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Na gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 11 2019. Kabla ya kuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapo kwenye kijiko. Sasa hapa kuna mwanamke anamwambiaje? Baby, sasa hilo ni kijiko nalipeleka wapi? Wakudata anamjibu anamwambia, si uliniambia hupendi kutumia usafiri wa umma? Sasa ndio anampekea kijiko. Haya, na katuni nyingine katika gazeti hili la Mtanzania, katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana anamwambia jamaa yake, jirani, ukijaa na hamia kwako moja kwa moja. Jirani yake anamwambia, kivipi? Kwa nini uhame nyumbani kisha uhamie kwangu wakati wewe ndiye baba? Mzee Baba anasema, nataka kuunga mkono juhudi za maendeleo yako unayofanya mtaani kwetu. Jamaa anamwambia, hilo tu ndio uhame kabisa. Basi katuni hii ya Mzee Baba ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 21 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.